Kufuatia uhaba wa chanjo za watoto ulioshuhudiwa majuma machache kote nchini, sasa serikali kupitia Wizara ya Afya imedai kupokea chanjo hiyo, na kwa sasa mpango wa kuwasanya watoto ambao walikosa chanjo hiyo unaendelea. Nancy Gichuya ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ukosefu wa chanjo za watoto kote nchini huku serikali ikibaki kimya iliwatia wasiwasi sana wazazi.
Hapa hospitalini mwetu kweli tumekosa chanjo, sisi kama wamama tunalia sana.
Sasa serikali kupitia kwa Wizara ya Afya imevunja kimya chake na kukariri kuwepo kwa chanjo hiyo baada ya wengi kuhangaika. Kwa mujibu wa Waziri wa Afya Susan Nakhumicha, mpango huo utawahusisha maafisa wa huduma za afya nyanjani ambao watashirikiana na wahudumu wa afya kwenye vituo vyote ili kuhakikisha watoto wote wanapokea chanjo zote kote nchini.
We had a challenge with the supply chain. We owe the vendors, that is Gavi and UNICEF, we owed them some money. There was a delay in disbursement, but last week but one, the disbursement was made and we did an accelerated procurement. So the vaccines were received and now we are tracing the children who might have missed. So we are using the community health promoters and we have also talked to facilities. We want to disseminate information to the county governments so that those who miss vaccines are recalled and told that the vaccines are now available. If you compare the costs of having to pay out of pocket and the cost of paying your insurance, you'd rather pay your insurance.
Nancy Gichuya, Runinga ya Tandao.